Mbele, maana ninaye mshindi, natembea kifua mbele, mtetezi wangu yupo, natembea kifua mbele, maana ninaye mshindi, natembea kifua mbele, mtetezi wangu yupo. Yesu ametenda kwangu, huyu Yesu ameniona, huyu Yesu jamani, ameniona, ameniona, Bwana Yesu ameniona, amefanya makubwa leo, ameniona, ni mwema kweli, ameniona, amenitoa matopeni, ameniona, amenitoa utumwa, ameniona, Yesu ni mwema, ameniona, Yesu ni mwema, ameniona, Yesu ni mwema, ameniona, Yesu ni mwema, ameniona, ni mwema, ameniona.
Waimbaji wote pamoja na wanakwaya, tunaendelea na safari. Leo ni siku ya tatu ya mkutano wetu. Jamani, amina. Siku 8 za miujiza na matendo makuu ya Yesu. Mpigie Yesu makofi ya shangwe na shukrani. Haleluya! Asante sana, Mungu awabariki wanakwaya wote.
Mazuri wakati baba anakwenda kukaa, nasema haleluya. Na
Hajawahi kuwa chini ya mchungaji, hajawahi wala kujazwa Roho, hajawahi wala kukutana na Mungu. Ni balaa hapa duniani. Sasa sitaki mimi niseme mengi leo, nikamwambia mwanangu nataka kuongea kifupi tu. Watu wa kila tunapoambia msiende kwa matapeli na waganga kienyeji, mnaonaga kama tunaziki na nini, tunawaoneaga huruma. Jamani, amina. Sasa nataka niwaambie tu kidogo, na wakati anakuja kwangu huwezi kuamini, alikuwa ameshalipiwa. Ni Yesu tu alimtetea. Kimbia haraka, mwambie yako toroka. Toroka. Nasema mtu wa Kyela, toroka kwa shetani, toroka kwa wahuni, toroka kwa matapeli, njoo kwa Yesu aliye hai. Na mpe Jehova makofi mengi. Hebu waambie watu wa Kyela kifupi sana.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema hivi, iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini ni njia ya mauti.
Umeona,
Bwana Yesu Ni njia.
sio zote ni nini? Ni njia. Sio yote ni makanisa. Sio wote ni wachungaji. Wengine ni wachingalangara tu.
Ninampenda Mungu ambaye ameniokoa. Kwa kweli ninao ushuhuda, sitashuhudia sana kulingana na muda. Kwa kweli kama baba anavyozungumza hapa, nimesumbuka, nimeteseka sana. Hivi unavyoniona, nilipewa kanisa, nilikuwa ni mchungaji, ninachunga. Lakini ukweli ni kwamba sio wote ni wachungaji, wengine ni matapeli. Nizungumze ukweli, nimeteseka sana katika ndoa yangu. Yaani ilifikia mahali nilitaka kuachana na mke wangu. Nikamwambia mke wangu, chukua nauli nenda kwenu, maana nimechoka. Kwa sababu ya nani? Ya nabii. Yule nabii alikuwa na, yani amenichukua mimi ili aweze kuua kilichomo ndani yangu. Alikuwa anamtaka mke wangu, sio kana kwamba
Haya sasa, mwimpela mkikoma kwa Yesu, yani mtakoma mkikataa kuja kwa Yesu.
hii siri sijawahi kumwambia hata mchungaji wangu sijawahi kumwambia. Kwa kweli nilisumbuka sana, macho yangu yalikuwa ni shahidi. Amina. Ilifika mahali nilipofika kwenye ile kanisa nikaanza kuchunga, nikawa namuomba Mungu, Mungu nisaidie, haya maisha nitaishi mpaka lini? Lakini Mungu akanisaidia, nilimuona Mungu. Ilifika mahali baada ya kuona yule nabii ameshindwa, akaniambia hivi, ondoka hapa kanisani, kazi imekushinda.
Na akamfukuza kama mbwa.
Akanifukuza, akaniambia kuanzia leo hii nyumba tuliyokupangia ondoka. Ila ile nyumba nilikuwa nalipia mimi mwenyewe hela, akaniambia ondoka, hatutaki tukuone. Mungu wa ajabu. Nikasema hivyo, alinikalisha kikao mbele ya waumini wote, ni ananiaibisha.
Bwana Yesu asifiwe. Nikakumbuka ya kwamba ukisoma kitabu cha kile kitabu cha Warumi, Bwana Yesu asifiwe, ni ile Warumi 10, Warumi 10 mstari wa 38 na 39.
Amen.
No, Waibrania ile 10 mstari wa 38 na 39 anasema hivi, mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita sina furaha naye. Nikamwambia hivyo hivyo. Kwa kweli niliondoka mahali pale nikaenda kupanga mahali sehemu nyingine, nikakaa
Kwa kumalizia, hujazungumzia hata
sana kwa huko, yani sehemu huko niliko kuwepo. Yani yule mchungaji alininyanyasa, alikuwa ni mchungaji ambaye anapenda pesa sana. Yani yeye hajakaa kufanya kazi ya Mungu, ila yeye amekaa kuchanganya watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli niliteseka.
haya. Umesema ehe. Sura ya 8 sema ehe. Mstari wa 9 sema ehe. Na mtu mmoja jina lake Simoni, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji wa Kela, akiwashangaza watu wa taifa la watu wa Kela, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Wote wakamsikiliza, tangu mdogo hata mkubwa wa Kela, wakisema mtu huyu ni uweza wa Mungu ule mkuu. Wakamsikiliza kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake hapa Kela. Lakini sema, lakini walipomwona Filipo, walipomwamini Filipo akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu, ni matatizo, ni mateso, ni vilio, wamekaa kiuni kiuni, kama mwanangu anavyosema hapa. Alidhani kwamba ni mtumishi wa Mungu, kumbe ni libangalizaji, ni visalalizaji, ni tapeli. Dini isiyoleta amani kwenye ndoa yako, hiyo ni uhuni. Dini isiyoleta majibu ya maisha yako, huo ni usanii. Dini inayokumbatia dhambi na viongozi wake ni watenda dhambi, huo ni utapeli, ni uhuni. Na useme amina, na useme amina, na useme amina. Mwambie jirani yako unaelewa. Filipo akashuka Samaria. Alipofika Samaria akakutana na jamaa mmoja anaitwa Simoni mchawi, aliyewatesa watu kwa miaka mingi, aliyeloga watu kwa miaka mingi, aliyeharibu ndoa za watu kwa miaka mingi, aliyeharibu uchumi watu kwa miaka mingi. Lakini kwa sababu na wao walikuwa wamechelewa kumwamini Yesu, chelewa chelewa itasababisha maisha yako shetani ayamalize. Nikasema jana, kabla hujaitwa mjane, njoo kwa Yesu. Kabla hujaitwa yatima, njoo kwa Yesu. Kabla hujaitwa yatima na mjane, njoo kwa Yesu. Kabla hujaitwa mgonjwa, ni majira ya kuja kwa Yesu. Na mtu mmoja aseme amina. Ni wakati wa leo ambao Bwana anakuita kwamba njoo kwa Yesu, ili adui na mashetani na wachawi wasiendelee kukutesa. Siku moja pale Njombe, mwanangu Elia anakumbuka, pale nyumbani kwangu, jirani yangu mmoja anapiga kelele saa 8. Tumemwambia habari za Yesu, anazingua, anasema na mimi na dini, na zile dini ni balaa. Inapofika saa 12 asubuhi, ile mama na mume wake wanaamka kwenda kwenye dini ya mtume, na inapofika kila siku jioni, wale jamaa wanapiga sala tatu tatu, maana wamekaririshwa, wanadhani ndio zitafanya wasionewe. Kumbe yule jamaa hasijue, na jamaa kawa na mtindo wa kupiga mke. Na wewe si mtindo wa kupiga piga mke, kuna sikia hata kutokea puani, shauri sana. Yule jamaa ana mtindo wa kupiga mke, kumbe asijue mke wake ni mchawi. E bwana, jamaa amepiga mke, amefukuza nje, akalala mle ndani, amelala mke yuko nje. Tunashangaa jamaa anapiga kelele, anataka kutokea dirishani na dirisha lina nondo wakati mlango upo. Tunaenda pale baadaye, jamaa anapiga ngoro sana, owe nakufa. Unajiita mwanaume saizi, ngoja ukutane na nongo na kesi yako. Yesu ndio tegemeo lako. Yesu atafanya ndoa yako iwe na amani na iwe na shangwe na iwe na furaha. Leo ndoa zimejaa vilio, ni balaa.
Yaani mwingine anageukia kushoto, mwingine kulia, ndio wamelala. Wanafundisha na tutoto, tuangalie sasa tutoto kwa kibia, tunasema tuliko tusali, yaani tuliko tukalikali, maana tumeotea motea baba na mama wanavyozinguanaga. Ile jirani nakwambia anapiga ngoro, analia ni balaa. Hapo si unajua ile, si unajua vitisho vya kutisha na wachawi wanakuwa, halafu umelala. Na huku kuna joto, ndio balaa huku. Bora Njombe kuna baridi, unaweza kulala na nguo. Sasa huku rafiki yangu ni hatari. Na jamaa ameshukizwa na mashetani anataka kumuua. Jamaa amepanda dirishani. Tunachungulia huyu jamaa vipi? Ni msukule ama ni mazinga ombwe? Huyu msukule umetokea wapi? Maana jamaa hana nguo. Analia yule jamaa. Nakufa, nakufa, nakufa. Wako kwa Yesu, toroka kwa shetani, njoo kwa Yesu. Na mtu mmoja aseme amina. Rafiki yangu anapiga kelele yule jamaa. Simon mchawi akiingia kwenye nyumba, mama ukisema A, baba anasema B. Mimi nakwambia tutoto tunasema A. Ndio tunaenda kushambulia. Nashangaa baba na mama wanapigana. Katoto kanabeba na kenyewe rungu kanapiga kwa baba, kengine kanapiga kwa mama. Maana si vimeshaona ndio staili ya maisha, ndio staili ya ndoa. Kikuu na mwanangu yuko chuo kikuu, yaani mwasaipa sana, yuko chuo kikuu. Sikiliza, chuo bila Yesu utakwenda na maji. Elimu yako bila Yesu utakwenda na maji. Elimu yako, cheo chako, heshima yako bila Yesu, Simoni mchawi atakutesa, atakupiga, atakuonea. Lakini leo anakuita Yesu, njoo kwa Yesu. Simoni aliokoka, aliacha uchawi, na wewe okoka, acha uchawi, acha uzinzi, acha dhambi, acha mabaya, toroka uje. Kama mzuri shauri zako, wenzako wamepanga wamalize huo binti. Nilikwambia jana, wazuri hawajawahi kuisha, hawajawahi kuisha. Wanazaliwa hawa, wanakuja hawa, ila dunia haina kufahamu. Wazuri hawajawahi kuisha, na wazuri wanazaliwaga wengine na wanakujaga wengine. Wewe chelewa chelewa unalinga eti si malinda saba, si malingo nane. Pale Njombe kuna dada alikuwa anaitwa malingo nane. Alikuwa akitembea yule dada hivi, unafikia anaenda huko. Ndio wanamna shanga wanampigia hivi, wanamchungulia hivi. Mwanangu, nimerudi baada ya miaka kadhaa pale Njombe nakuja kufungua kanisa. Namuona yule dada malingo saba, sasa anaenda malingo tisa. Yaani anajaribu kunyoka hivi, wala ndio anaenda malingo tisa. Wajaribu binti wako, njoo kwa Yesu. Kabla hujafa vibaya, njoo kwa Yesu. Kabla hujasema laiti ningelijua, mwamini Yesu ili uwe salama. Kimbilia kwa Yesu ili uwe salama. Wapigwe wasipigwe, kama nasema wapigwe, kunja ngumi yako namna hii. Ayayaya, wa uchi tunamsaidieje? Tuko na mke wangu, tuko na jirani yangu. Basi anafahamu na washirika wangu majirani wamekoka pale. Tunapata mtihani, tunaendaje? Maana jamaa yuko uchi. Baadaye mimi nikasema, hebu tuzunguke. Tunazunguka pembeni hivi, tunaona kamama bwana, kako kana wanga. Mke wake aliyemfukuzwa ndani, kako kana wanga. Tunakwambia kako kunazingua haya. Hujui inawezekana ile mke wako yule lichawi nataka nikumalize. Wewe unamwona nje anakwambia baby ni wewe. Kumbe mwanangu anakailisha alishameza ndani. Alishakapiga kwa ndani. Wewe kwa nje unaona mke, kumbe mwenzako anajinyonyea damu. Kana kupigia na supu. Yaani baby siwashe na kupenda baby. Kumbe kana kupigia na supu. Mwanangu ikazalisha damu, ili kapiga na damu usiku. Nina binti moja pale kanisani. Ile binti huwezi kuamini. Tunapomwombea mapepo yanasema kuzimu anatakiwa azae watoto 24. Na pale alipo ameshazaa watoto 6 wako kuzimu. 6. Lakini duniani yule mama analia na mume wake hawapati watoto. Na kijana ni dereva bodaboda. Yule kijana anasema, mchungaji, nimefungua duka, duka limekufa. Siku moja zimeingia siafu, zimekula kila kitu dukani. Siafu zimekula kila kitu. Unafanya biashara wewe, Na huyu hapa anafanya biashara kama ya kwako, una mtaji mkubwa kuliko wa kwake. Wewe unafeli, unarudi nyuma, mwenzako anaenda mbele. Wewe unadhani kumbe ni vile vile, kumbe mwenzako anapiga mzungu wa tano.
Haina usalama bila Yesu. Nasema biashara yako na wewe mfanya biashara hauna usalama, hautaiona faida bila Yesu.
Unatumania utoto ulize na tudawadawa tu wauna kina shimo ni wachawi waliokudanganya, tutakumaliza na utu kwenye tutakula wewe mwenyewe. Baada ya shaka kama kuna mtoto wa kwanza, unajua kila mtoto wa kwanza baadaye kinafuata nini? Inabidi ule mme, akiisha mme inabidi ujile wewe mwenyewe. Haleluya. Chelewa chelewa, kumbe wewe mwenyewe utajilipua bomu. Kimbiaga leo, njoo kwa Yesu kabla siku mbaya hazijafika. Rafiki yangu, tulipata tabu kusuluhisha ule mgogoro, maana jamaa anasema nimeona wananiweka kwenye jeneza, mke wangu ndio ameshikilia miguu, wengine kichwani, wanasema muweke vizuri kwenye jeneza, afya haraka ananichelewesha. Huwezi kuamini, pamoja na ndoto zile wamezingua kuokoka. Uone jamaa walivyo na kiburi kama yule pale, wamezingua zingua juzi kabla ya kuja huko. Yule mama ameumwa hali mbaya, libaba liko kunywa pombe na mke watano. Nakwambia kwa unasema nina mme wangu mimi hasa nisiokoke, ananipenda mme wangu wewe, ameletea na ukimwi hii, amezaa na mtoto nje, ameleta nyumbani, yani mzuri wewe. Maana mama alipokuwa anagoma kuokoka na yule baba mmoja akatoka nje, wawikwenda ukamkamata. Kutaka nikufafanulie nje kanisa. Walipopigwa na kwa wikwenda ukui mama atasemaje? Shangaza atasemaje? Shauri zako. Saa ikifika watakwambia pole, ila maumivu hayatoki.
Mtu wa Kyela, saa ya kuokoka imefika, saa ya kuokoka imefika. Mtu wa Kyela, nasema
Kimbia, njoo kwa Yesu leo, sio kesho, ili uwe salama na useme amen. Kutano na useme amen. Kutano, simama mahali ulipo, sema toroka, njoo kwa Yesu. Kuna mtu bado hajasema, simama, sema toroka, njoo kwa Yesu.